Mimi mwanzo nilikuwa baa, nilikuwa nafanya kazi za baa. Nimefanya kazi za baa, baada ya kufanya kazi za baa nikaanza kuumwa kabla sijaokoka, lakini nimefanya kazi za baa, baada nilipoanza kuumwa nikasema ngoja nimeenda kucheka afa nikaonekana na HIV. Nilipokuwa na HIV kwa nipima CD4 ziko 1000 kabla sijaokoka. Baada ya kuokoka katika maombezi haya umeombea kwenda kucheka nikaonekana na CD4 520 zinashuka. Baada ya kwenda kucheka nikaonekana CD4 25. Mwezi wa 4 mwaka huu nikasema ngoja nikapime tena awamu ya 5, nimepima tena awamu ya 5 akaniambia majibu yako njoo chukua tarehe 31 mwezi wa 5. Basi maana kuchukua tarehe 31 mwezi wa 5 nimekuta maambukizi cheti hiki hapa sina vidudu kabisa.
Mshangilie Bwana. Kama unaweza kusimama kwa miguu yako, hebu mshangilie Mungu wa Efatha, yeye anayetenda maajabu.
Celebrate the Lord who has healed her from HIV.
Haleluya! Mungu yuko mahali hapa. Ushuhuda wa kwanza anasema kwa kuokota chupa Mungu amemfanyia maajabu, akaamua amletee Bwana Yesu na baba yetu Josefati zawadi ya mtu, na mtu mwenyewe ni huyu hapa, kama agizo linavyosema.
God is here. Through collecting bottles,
Nauli amemlipia yeye ya kwenda na kurudi, lakini na hela ya kula njiani, ili kondoo wake mtumishi wa Mungu asipate shida. Hebu mpigie tena Yesu makofi.
she has managed to get her fare, and she has brought a gift to the Lord and the apostle, the soul next to her, and she has paid for the fare of the soul and also her feeding, so that they may not suffer.
Woo! Lakini Mungu hajaishia hapo. Amefanya nini?
Basi ndio hivyo, baada ya kuokoka, baada ya kumpokea Yesu, nikaenda kucheki kwenda kucheki. Baada ya kucheki HIV, baada ya wadudu 1000, baada ya wadudu 1000, siku ninavyozidi nilipopata maombezi, wadudu wanazidi kushuka. Nimeenda kucheki pale Ligula Sokoine hospitali, wakanipa wadudu 520. Baada ya 520 katika maombezi wakaniambia niende mwezi wa 4 tarehe 31 kuna nimekucheki tena baada ya majibu tarehe 31 mwezi wa 5 kurudi na kuta vidudu vyote hakuna kidudu tena, wakaniambia hongera, sina ndudu hata huyu. Kwa hiyo Mungu wangu nampenda sana Yesu, na sitomwacha maisha yangu. Nampenda sana Yesu, nataka ndani ya maisha yangu. Nampenda sana Yesu wangu. Niko ndani, nampenda sana Yesu wangu.
She went for a test for the second time after being saved.
Yesu oye! Hayo ndiyo mambo ya Mungu wa Efatha.
The God of Ephphatha.
Hayo ndiyo maajabu ambayo Mungu anafanya katika maisha ya wale wamtafutao. Anasema ukimtafuta kwa bidii utamuona. Ndugu yetu amemuona. Inawezekana wewe umekuja hapa, haijalishi unaumwa ugonjwa gani.
It doesn't matter where you're suffering from.
Kama kuna ugonjwa unaotisha chini ya jua,
If you have a deadly disease,
hakuna watu ugonjwa unaogopa kama ukimwi.
people fear AIDS, HIV AIDS.
Lakini kwa Mungu wetu,
But to our God,
kwa hiki alichokifanya kwa huyu mama,
for what he did to this lady,
anadhihirisha ya kwamba hakuna ugonjwa uwe na jina la namna gani,
he's proven that there is no disease, whatever name they give it,
uwe na nguvu ya namna gani, uwe unatisha namna gani, kwake yeye ni sawa na bure.
whatever strength it has, however threatening it is to him, it is equals to nothing.
Mshangilie Mungu wa Efatha. Hongera sana mama kwa kile Mungu amefanya.
Celebrate the God of Ephphatha.
Tunza muujiza wako, utazidi kumuona Mungu.
Keep your testimony, you will see God.
Haleluya.
Shuhuda ya pili. Lakini nilikuwepo Mtwara, nilikuwa nakaa Mtwara. Baadaye kukaa Mtwara, nimekaa Mtwara. Baadaye nikaokoka. Hivyo okoka, nikampokea Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Sasa kuna mama pale jirani alikuwa ametokea Dar, alikuwa anafanya kazi kuja kuokota chupa. Chupa viroba viroba. Akaniambia mimi nataka tu tukokote chupa Lindi. Mimi nikasema lakini mimi nimeokoka. Nataka kila Jumapili niende kumwabudu Mungu wangu na Jumanne zone na siku zingine za bali katika inabidi niende, je, utaniruhusu? Akasema sababu umeniambia haina shida. Basi tukafanya, tumekuja Lindi. Tulipofika pale Lindi, tumefanya kazi wiki tu, kazi ya kuokota. Tumefanya kazi ya wiki ya kuokota vyupa. Yule mama siku kwanza, wiki ya kwanza nimeenda kanisani Jumapili. Hivyo Jumapili nyumbani nikakuta kweli amebadilika, sio kama ninavyojua. Anavyoonekana ya kutaka niende kumwabudu Mungu wangu. Nikasema nilienda kanisani, lakini nishakwambia kwa mimi nimeokoka, namtukuza Mungu wangu. Kila Jumapili naenda kanisani. Kama Jumapili mimi siwezi kufanya kazi yako. Basi huyu ilipofika wiki ya pili nimeenda kanisani, hali ikawa bado kila nikiwa nyumbani nakuta achangamki. Nikajua hapa mimi nataka kunipeleka kwenye dhambi. Wakati nimetoka kwenye dhambi nikasema hapana.
Basi na mimi nikawa tumeendelea siku ya Jumatatu tumeenda kufanya kazi, Jumanne akaniambia mimi nataka niondoke niende Mtwara, chupa hizo tulizoziokota hizi. Ngoja tuzipime nikupe kiasi hela ya kula, mimi naondoka naenda Mtwara. Mimi nikasema sasa hapa chumba kimenipangia na nadai pango, pango atalipa nani? Akasema wewe kama ikifika siku ngapi nipigie nitakulipia pango. Ameondoka Jumatatu. Alitoka Jumatatu kila nikimpigia simu na mbona napiga simu patikana jaribu baadaye. Nimeshamtelekeza. Na mimi lini pale sina jamaa. Sasa mimi hapa nitaishi vipi? Na hapa kama hivi kuna watu madeni wanadai hela chumba, hela kula sina, nitaishi vipi? Na yeye ndo alinileta hapa. Nikasema kile namtukuza. Sasa Mungu nimesha hapa niko ndani ya Yesu namtukuza Mungu wangu. Mungu mwenyewe atanipa kila kitu. Yaani sitadhalika wala nini. Basi baada ya kufanya kazi, baada ya kuanza kufanya kazi yangu mwenyewe, huko naenda kwa naimba sasa. Niende na nani mimi? Niende na nani mimi? Niende na nani mimi? Niende na nani mimi? Naenda na Yesu wangu.
Amina, amina. Amina. Basi tuambie Yesu amefanya nini?
Baada kuimba kila nikienda kwenye dapo nakuta chupa zimejaa hivi. Nasema Mungu wangu Yesu ni mzuri. Kwani nimesema mimi sitadhalilika. Kwani mimi Mungu hawezi kuacha mimi nadhalilika. Wakati namtumikia kila kuda kuitwa leo. Basi nakuta chupa napakia matini pamoja najitika naenda kumimina. Narudia zaidi ya mara zaidi ya mara tatu na mimina. Sasa nikasema kabla chupa nimeipata sasa mtu wa kumuuzia nitampata wapi? Nikasema Yesu ataniletea. Kwa hiyo nimeenda mai kwenda kuokota chupa nikakutana na mtu akaniambia nasikia kwako kuna chupa. Nikasema ndio ninazo. Kilo shilingi 200 chupa, viroba kilo shilingi 150. Akasema basi nitakuja kuzichukua. Na mimi nikapanga sasa mimi lazima niende kusanyiko na nimletee baba zawadi huyu hapa nimemletea. Lazima nitolee nauli kwa na nakuli kwa kazi yangu ya chupa. Nikasema lazima nitaenda. Na kweli akaja pale nyumbani amepima chupa kilo shilingi 200, viroba kilo shilingi 150. Nikapata nilichopata, kila nikipata natenga. Fungu la 10 sadaka upande hela nauli natenga sehemu. Nikafika hii tarehe ya kuja huku niletee baba zawadi. Maana alishatamka viongozi walete zawadi. Lakini mimi sio kiongozi, lakini najua kila mwanifuata ni kiongozi. Nimeletea baba kondoo huyu hapa. Hajaokoka anakuja kuokokea hapa. Basi nikawa nafanya hivyo, nikawa nafanya hivyo. Bwana nishukuru Mungu wa Efatha. Nimepata kibali cha kuja kusimama mbele zenu. Nimepata nauli ya kumleta huyu pamoja huyu nimeleta nauli ya kuja na kurudia na kula njiani. Mimi nimleta huyu hapa, nimeleta baba zawadi.
Shangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Margaret from Lindi was collecting bottles, and through that she was able to get fare to come to Kibaha and to bring a gift to her dad, the soul next to her.